Nipa Mwokozi. Tuimbe tukija hapa mbele. Msalaba nipa Mwokozi, hapo nili. Wachungaji watawapokea, wachungaji watawapokea. Anza kuja tukiomba. Na asifiwe, na asifiwe. Usingoje kuona nani anakuja ndio uje. Unajijua wewe mwenyewe. Njoo hapa mbele tufanye maombi na wewe. Njoo, njoo, njoo hapa mbele. Kwa dhambi. Karibu, karibu. Asante sana. Ifiwe msumbufu liomba. Wanaweza tasimama hapa, tutawalete hapa. Wanaweza simama hapa, tutawalete hapa juu. Kwa hapo. Na asifiwe, na asifiwe. Wewe umesimama hapo na unajua kwako hakuko sawa. Ni wewe na wewe ndio naambia uje hapa mbele tuombe pamoja. Komboa kwa damu, asifiwe. Kabla hatujaimba fungu hilo lingine, kabla hatujaimba, hatutakuita muda mrefu, na kesho si siku yako. Utakuja hapa mbele ukijua ndoa yako unataka iombewe ipone. Wewe ndio unajua, lakini ukitaka ikae na ugonjwa itaendelea kukuuma, maana mzee na mimba nayo uko nayo. Ndio tunaomba, ukitaka utakaswe na ndoa yako ibarikiwe na nyumba yako iwe ya furaha, ndio nimekuambia uje hapa. Na ukitaka utayarishwe kwa ajili ya ubatizo, uje hapa. Sasa unajijua, mbingu inakuangalia. Baada ya muda usio mrefu utasikia hii sauti ikikuita. Twende kwa fungu lingine, chini ya mti msumbufu. Mpendwa, nafasi ndiyo hii. Achana na wanadamu na usiulize na usiwe na wasiwasi wakikuona itakuwaje. Wale mmesimama hapo, msonge hapa karibu. Tuendelee kuimba. Msumbufu utakatifu niko. Wapokee wale wanaokuja, wapokee wanaokuja. Sifiwe na sifiwe. Njoo ubarikiwe, njoo nyumba yako ibarikiwe, njoo watoto wako wabarikiwe. Mboa kwa damu na asifiwe. Ajabu ninaokoka, Yesu anakaa moyoni, mtini alinifiria, na asifiwe, asifiwe, na asifiwe. Komboa kwa damu, asifiwe. Ya Yesu ya thamani. Njoo tunafunga, uje tuombe, tunafunga sasa. Uniende wokovuni na asifiwe, na asifiwe.
Sifiwe. Inikomboa kwa damu. Tunataka kuomba sasa, tunataka kuomba sasa. Tutaombea hawa ambao wanataka ndoa zao, nyumba zao zibarikiwe, watoto wao wabarikiwe, wapate ushindi katika nyumba zao, na shetani afukuzwe na ashindwe kwa ndoa zao. Na ndio wamesimama hapa, si kwamba ni nyumba imeanguka, wanataka baraka za pekee, ndio wanasimama hapa, na ndio wataombewa kwa njia ya pekee. Na kama ulikuwa uje na umechelewa hapo, ukidhani kwako kuko sawa, ndio utakuja kushangaa, maana Ibilisi amejua umeanza kujua. Atakuletea giza ambao hujaona, utaona kizunguzungu na kuchanganyikiwa wakati mzee amegeuka kuwa vitu vingine. Dawa iko hapa, maombi ya watu wa Mungu. Hapa tunaombea wanaotaka kubatizwa, watayarishwe wakati tunapomaliza mkutano huu waweze kubatizwa. Na kama uko hapo na umebaki ukiwa na uoga, elewa siku zako si nyingi duniani. Si nyingi duniani. Nafasi ndiyo hii, maana hapa wako watu karibu 6 mumesimama hapo. Hapo. Baba anasema nafasi ndiyo hii, usijaribu kusitasita wakati Baba anakuita. Anakujua na njia zako. Anajua hata ulipobatizwa bado uko kombo kombo, hauko sawa. Hapa wako watatu, hapa ni 6, na hapa kuna watatu. Wengine wako pale nyuma sehemu hiyo, na wengine pale. Tunapoimba usinipite Mwokozi, fungu la kwanza na la pili, namba 22 peke yake. Nafasi ni yako, uje hapa ama hapa mbele. Hapa mimi Njuguna sikujui, wala sitakuuliza shida zako, lakini nyinyi 6 hapo mko, na nyinyi watatu, na wengine hapa, na wale mko pale na hapo. Usipotoa maisha yako kwa Yesu sasa, nataka nikuhakikishie Roho wa Mungu amekuambia uje, mpendwa, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usinipite Mwokozi, 3 sing. No, nisikie unapozuru wengine, usinipi. Njoo kwa haraka kabla hatujamaliza. Bwana, Bwana naomba nisikie unapozuru wengine, usinipi. Mwambie shetani, shemo ni unaenda kwa Yesu, nafasi ndiyo hii ya rehema na kitaza. Songeni pale. Vinapiga pale, nisamehe. Njoo. Asante sana. Bwana. Wewe na wewe na wewe njooni. Unisikie. Njoo kwa Yesu. Hii ndiyo nafasi yako wewe, na kesho haitakuwa yako. Wale mnaombewa ndoa zenu, songeni, songa. Songa upande huu. Nafasi ndiyo hii ya kuombewa ndoa zenu. Watumishi wa Mungu, chukueni mic ili muweze kuwaweka mbele za Bwana. Wakubatizwa na wandoa, songa nyinyi wandoa upande huu. Wale ambao unadhani ndoa yako imekaa vizuri, utashangaa sana, sikuombei mabaya. Songa, songa, nafasi ndiyo hii ya kuombewa ndoa yako. Nafasi ndiyo hii ya kutayarishwa kwa ajili ya kubatizwa. Mahali umesimama sasa, nyinyi hata washiriki, mahali umesimama, Angalia upande huu na upande huu. Ukiona yeye ni mgeni usiogope, shika yeye mkono umulete. Na ukijua hajabatizwa usingoje ajilete, shika yeye mkono umuvukishe bonde la uvuli wa mauti, umulete hapa mbele. Tunataka kufanya maombi ya pekee. Nashukuru Mungu, wale sita wamekuja wakabaki watatu. Wamebaki watatu. Na jina la Bwana litukuzwe. Amina. Amina. Bwana asifiwe. Na nyinyi mmebaki hapo watatu. Roho wa Mungu anasema tunapoomba utachelewa. Usikubali kuchelewa. Nafasi ndiyo hii. Toa maisha yako kwa Yesu. Usikubali. Watumishi wa Mungu wako tayari kuomba. Na kama unajua umeoa, kama uko na mpenzi, uko na mume ama mke, angalia barabara yako na maisha yako nyumbani ni chwe na ni nywe, iko na rami, inakaa vizuri. Hapa tunaombea hawa wabarikiwe ndoa zao. Wewe kaa hapo, ndio utakuja kugundua kukinyesha mvua ya mawe mchana, na ndio sitaki ni kuombea mabaya. Hawa wanaombewa ndoa zao. Wanaombewa ndoa zao. Na kwa sababu yawezekana ni Kiswahili hukuelewa, songeni mbele. Songa mbele, nyinyi mnaombewa ndoa zenu, songa hapa mbele. Toto songeni mbele watoto hawa. Kama kuna mzee wa kanisa wa kusaidia, daktari saidia hapa, wajue ni kina nani, kuwe na mpaka wa hawa wanaombewa ndoa zao. Maana ulioa, mzee wako anakaa kama sikio, haelewi mbele na nyuma, haleti, amehangaika na amekuja hajaleta kitu. Jana alikuja bure na akara, na wiki jana yote na amekula, na hata mwezi ujao, acha nikuhakikishie, atakula hata miezi mitano. Na wewe utakaa tu, na ukimuitisha pesa ya maziwa hutaona, na ameenda na atarudi tena. Na ukijaribu kuongea na kuambia sitaki kelele, sasa utafanya nini? Wacha maombi tolewe kwa ndoa zenu, ili baba anyoshe mzee akae vizuri. Amina. Na anyoshe mama wakae vizuri. Haleluya. Na watoto wamee kama malaika. Haleluya. Na wakubatizwa, Baba awabariki. Watumishi wa Mungu, mjisongeni hapa mkiomba. Pastor, utaombea hawa ambao wanatayarishwa kwa ubatizo, na ndipo Baba wa mbinguni awaandae. Kuna furaha kubwa mwenye dhambi mmoja aungamapo. Halafu daktari ambao unajua mambo ya familia, waombee. Magonjwa yao ni makali kwa familia. Na hata wale umeona wamekwama hapo, sikupenda, inategemea uzito wa mimba wa kuweza kuja mbele.
Basi tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, sisi ni wana na binti zako, tuko mbele zako. Tukushukuru kwa makubwa mengi uliweza kuyatenda katika maisha yetu, hasa kwa ajili ya huduma ya leo. Tumefundishwa, tumerejeshwa chini ya mbawa zako, kukumbuka nia njema ulio nayo kwetu, kutukumbusha madhara makubwa ya dhambi katika maisha yetu. Mbele yako kuna watoto wako ambao wamesimama kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya ndoa zao, na wengine wako katika viambaza vyao kule majumbani, wengine wanatufuatilia kupitia simu. Yesu, kwa mamlaka ya jina lako, kila aliye tayari kupokea mbaraka huu, Yesu usimpite. Muimarishe katika kweli hizi zinazofundishwa hapa. Mpe kuazimia kuanza maisha mapya ndani yako. Yesu, ingilia kati. Ingilia kati migogoro ya ndoa. Ni mawasiliano yasiyofaa, Yesu unajua. Je, ni magonjwa yaliyosababishwa na mmoja wapo wa mwenzi, unajua. Patie watoto wako kusameheana na kuendelea na maisha. Mungu wa mbinguni, je, ni changamoto za kiuchumi? Chakula hakieleweki leo, nani ananunua na nani leo ana hela, nani hana? Hakuna ajuae. Watoto wanawayawaya, tumaini limetoweka. Yesu, rejesha tumaini katika ndoa za watoto wako. Mungu wa mbinguni, je, ni michepuko? Wenzi wamekuwa na macho ambayo yanaona zaidi.
Yanazunguka kona zote yakifikiri kwamba kule nje ni kwema kuliko ndani. Mungu wa mbinguni ujuaye kutenda, sogelea kila ndoa Yesu na kuleta tumaini lililotoweka. Mungu wa mbinguni, yawezekana Baba ni kuingiliwa na ndugu wakwe, jamaa na marafiki. Hata wenzi hawa wamepata kizunguzungu, wamepata mimba ambazo hazijazaliwa, na matokeo yake Yesu, amani haipo tena. Kila mmoja anasikia kwa upande wake, kila mmoja kuna watu wamewaamini kuliko mwenzi wake walioanza naye safari ya ndoa. Baba, nakusihi kwa mamlaka ya jina lako, watembelee watoto wako hawa. Kuna mwingine katika mtandao ameandika, mimi na mume wangu tuombee kwa ajili ya mahusiano yetu yakaboreshe. Baba, huko aliko ombi hili likamfikie na ulete tofauti. Na wale wanaoumwa wameandika message zao hapa wakisema wengine miili inawasha na hawajui kinachouma. Baba, wafungue wakapate kuwa na maisha yenye furaha na amani. Katika ndoa kuna watoto. Maumivu kati ya mume na mke yanaleta machungu makubwa kwa watoto. Baba, nakusihi ukatembelee wahanga hawa ambao wameshakuwa ni wahanga kwa sababu ya mambo ambao hawakuyasababisha wao. Baba, usiwapite wale watoto. Ada wamekosa, mavazi hakuna, hata yeboyebo za kutembelea ni changamoto. Baba anazo pesa, mama anazo pesa, lakini wanaendelea na kubishana. Mungu wa mbinguni, tembelea familia hizo. Patie kuelewana, wapatie kusikizana, wapatie kuamini katika utendaji wako. Amani rejee, upendano urejee. Na wengine hata wamehama vyumba walali pamoja. Yesu, unawaona huko waliko Baba. Wengine wamekata tamaa kabisa hata katika mahusiano ya kimwili. Mungu wa mbinguni nakusihi, rejesha, unganisha, weka gundi kwa kadiri ya mapenzi yako Bwana. Asante kwa sababu hata ule ushirikina ulio katikati ya ndoa hizi Baba utashindwa kwa mamlaka ya jina lako. Amani yako ikatawale. Mtumishi wako anapoendelea kuomba Yesu, endelea kutenda sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina lako Yesu, Yesu tumeomba, amina.
Takatifu Mungu wetu na Baba yetu mwema wa mbinguni, pamoja na hayo ambayo yameletwa na mtumishi wako, naendelea pia kuomba kwa ajili ya watoto wako hawa, wanaume kwa wanawake, ambao wameisikia sauti yako, nao wameamua kusalimisha maisha yao mikononi mwako ili waandaliwe kwa ajili ya ubatizo, wazaliwe upya kwa maji na kwa Roho kupitia kwa mikutano hii. Ninaomba Mungu kupitia maamuzi walioyafanya jioni ya leo, wapokee, wakubali mbele zako. Samehe dhambi na makosa yao. Pale waliposhindwa kwa siku zilizopita, kuanzia leo wape ushindi. Shetani akashindwe na hila zake zikashindwe. Na tena Bwana, ninaomba ya kwamba asiwepo yeyote tena atakayewakatisha tamaa wala kuwarudisha nyuma tena. Simama pamoja nao, wapiganie katika vita yao, wafunike kwa damu yako. Ibilisi anapowatafuta asiwaone, aje kwao kwa njia moja, akimbie kwa njia saba, maana hawa sasa ni watakatifu wako. Tunaomba Mungu wabariki wale wanaosoma, wabariki katika masomo yao, wale wanaofanya shughuli mbalimbali za maisha, wakauone mkono wako ukitenda yote pamoja nao. Na ikiwa wako walio katika mahusiano ya ndoa, kwa kuwa wamekukimbilia, ponya na ndoa zao pia. Tunaomba pia Baba ya kwamba kila aliyehudhuria katika mkutano huu na wale ambao wameendelea kufuatilia kupitia kwa vyombo mbalimbali, unapotubariki sisi hapa, wabariki na wao pia. Unapotuponya sisi hapa, uponye na wao pia. Unapotuokoa sisi hapa, na wao kawaokoe. Na wale wanaokutafuta Mungu wasukume kufanya mawasiliano ili tuweze kuwaunganisha na makanisa ya karibu na vituo vya karibu. Wanaohitaji kubatizwa huko waliko na wao pia wakapate huduma hiyo. Na zaidi kupitia kwa mikutano hii, okoa Tanzania na uokoe ulimwengu. Tunapoahirisha vipindi hivi mpaka siku ya kesho, pumzika pamoja nasi, tulinde, tutunze usiku wa leo, tuamshe salama tena, na kwa wakati uliokubalika utulete uendelee kutufundisha miguuni pako. Na kisha Bwana, wabariki watumishi wako wanaoendelea kutuhudumia katika mkutano huu, Wapatie mafunuo, wapatie maono tena kwa ajili ya siku ya kesho, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Tukiwa tumesimama hivi, tutasikiza mchungaji akisema, lakini wale mmesimama hapa mbele, nyinyi ambao mnajitayarisha na mnatayarisha kwa ubatizo, mnaongozwa muingie hapa ndani. Tunawaomba muingie hapa ndani.
Amina. Hilo ndio tangazo ambalo tukolifanya. Lakini tuwatakie usiku mwema, tukutane kesho saa 2. Mungu awabariki.
Wale mmeombewa kwa ajili ya ndoa zenu, kama utahitaji
Wazee wa kanisa, tukutane kwa ajili ya kuonana na watu. Wazee wa kanisa mlioko hapa.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri.
Wakati dunia inakutana na changamoto nyingi sana, hali ya kukata tamaa, tumaini kupotea, yaani mambo mengi yanaendelea katika dunia, vita, njaa, magonjwa, watu wanakata tamaa kabisa. Tumaini jipya limetokea. Kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Kihesa Iringa wanakuletea tumaini la milele.
Je, unajua kuna mlipuko wa Injili Kihesa ndani ya mkoa wa Iringa? Mlipuko huu ni mkutano maalum wa wiki 2 kamili ambao unaanza tarehe 12 mwezi wa 10 2024 na unaisha tarehe 26 mwezi wa 10 2024. Je, unajua anayekuwepo? Anakuwepo Joshua Njuguna, anaitwa Ndume kutoka Kenya, ndiye mhubiri mkuu. Mikutano hii itaanza saa 11:30 jioni, mwisho wake ni saa 2 usiku. Njoo wewe, njoo na yeye na yule na wengine wote, karibuni sana.
Usikose kufuatilia kupitia Star TV, Star Origin na mitandao ya kijamii katika kingamuzi cha Azam na Star Times.
Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa, Kihesa Net Event.
Na kwa kusema hivi, mikutano hii ya Kihesa Net Event imezinduliwa rasmi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa, Kihesa Net Event. 2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa, Kihesa Net Event.
Katika mkutano huu ambao umekuwa na kauli yetu mbiu ya tumaini la milele, tunao wahubiri ambao Bwana amewaita kufanya kazi hii.
Jipanga ili usikose upate tumaini la milele.
Fuatilia kwenye mitandao ya kijamii katika channel ya Star TV, tuko moja kwa moja tunaonekana.
Jipange ili usikose upate tumaini la milele. Usikose upate tumaini la milele. Habari, habari hii, habari ni njema tena, ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. Habari, habari hii, habari Umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. 2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa. Kihesa Net Event 2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa. Kihesa Net Event, jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa.